Dunduka, tumetoka mbali, tumemfata Dunduka, tumetoka mbali sana, tumemfata Dunduka, Tumetoka mbali, tumemfata Dunduka.
Makoti yako wapi sasa Godi? Makoti. Makoti yako wapi sasa?
Yaani leo hivi wewe nyinyi mmeona pale pale mtangazaji anasema mechi ya robo fainali itachezwa kati ya Madunduka na Jamhuri. Madunduka wote wasema alhamdulillah.
Wamefurahia au?
We, uwanja umelipuka. Madunduka wote pale ndo mtangazaji, hebu mimi ndo mtangazaji. Mechi ya robo fainali itachezwa kati ya Madunduka na Jamhuri. Alhamdulillah. Yaani wameshukuru, Wameshangilia.
Wakasema tushapita. Wakasema tushapita, si hapa tushapita.
Unajua walikuwa watamani? Unajua kama walikuwa watamani?
Walikuwa watamani?
Wewe unafikiri ule mziki kukutana under 20 tu wale wa Yanga walikuwa wanacheza umewaona? Angalia wao kaukankuvae yao. Maana sasa timu yao kaukankuvae. Yaani ukitaka kucheza na KVZ ngoma. Ukitaka kucheza na Malindi ngoma. Ukitaka kucheza na Wydad ngoma. Ukitaka kucheza na Kimani ngoma. Ukitaka kucheza na mashabiki sisi
ngoma. Lakini sasa si ndio wachezaji wao wanasema kwamba wale ndio wachezaji wao wanawatumia wanavyotaka wao.
Kwa wana wengine. Yaani hiyo timu ina wachezaji 10 tu. Hapo hapo ndo Madunduka ndo ujue kwamba kweli mashabiki wa Madunduka.
Ndani pale alikuwa anaomba pasi nje.
Wanasema kwa kiwango ambacho goalkeeper Hussein Abel amekionyesha kwenye mechi yake
Kwanza ile tumetapeliwa, ule uongo.
Ule mtangazaji kafanya makosa leo.
Tumetapeliwa.
Man of the match gani yule?
Shida mpira wetu sisi kuto kuendelea, japokuwa tunaambiwa ni ligi ya ngapi siko bora Afrika. Kwa vitu kama hivyo, unajua kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana kubalance vitu. Man of the match leo hii ni yule goalkeeper wa APR ya Rwanda. Umeshanielewa? Lakini wakaona cha kufanya ili wa double standard moja kwa moja ni kwamba wamtangaze kwamba ni man, yani mchezaji ambaye amecheza fair ili mradi kwamba ku standardize.
Alafu wewe hata kwenye kutaja mkumbushe Meida, kwenye kutaja katajwa yule Abeli.
kusema Waliosema kwamba man of the match wa leo hii ni goalkeeper namba 1 wa Simba Ali Salim.
Hawakusema Abeli.
Ali Salim hayupo
benchi ambaye hayupo kabisa.
Ambaye hayupo. Umeshanielewa? Kocha msingi ni kwamba amepita ipira ya Rwanda, ni timu ambayo ni ya baba yetu pia mwanachama namba 1 kutoka Rwanda Paul Kagame. Kwa tunachoweza kusema baba yetu utatusamee tu. Umeshanielewa eh?
Tuna jambo letu.
Tunachoweza kusema tu sisi kama wananchi tutakutana na APR, sio kwamba tulikuwa tunamhitaji kwa sababu naye amekuja. Tunachoweza kumwambia tu ni kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, lihimidiwe.
jina la Bwana
Sisi tuna jambo letu na inna ilahi rajiun. Umeshanielewa? Sisi tuna jambo letu na mtu wetu tarehe 13. Kwa sababu tumecheleweshewa.
Kama anacheleweshwa aletwe mwisho.
Of course. Mimi nachoomba hiyo tarehe 13 panapo majaliwa inshallah ya Mwenyezi Mungu. Tuwepo hapa. Simba tunaenda kumkanda sita
sita
na leo tupo kwenye tatu.
Unajua sita sisi tuko kwenye tatu sasa hivi.
Na leo Tuko tatu.
Wewe kwani hujui Simba mpaka sasa hivi bado yupo Eda?
Sisi tunamtaka mtu sita tushawal. Kule bara si ilikuwa tano nguzo za Kiislamu. Huku ni sita tushawal baada ya mwezi wa Ramadhani.
Natoa salamu endapo, kwa sababu mimi fainali naingia, endapo mashabiki wa Simba wataingia, tunawaambia kama wamnakuja huku kwa ajili ya kufunga saumu wabaki huko huko bara,
huko visiwani pagumu,
yale masuala ya kubemba mabumunda sijui nini huko hapana,
huko hamna. Yani kule huko unapweza mikate, maandazi wabebe huko huko waje nayo
Wanasema kwamba hii ndio nafasi ya wao kuweza kulipa kisasi kwa yale magoli matano ambayo mliwafunga kule Tanzania bara. Wanasema kwamba mkijichanganya tu wanalipa zile tano, wanawaachia na deni lingine.
Kwa staili hii staili ya kwamba Onana mpaka saa 2:15, saa 2:10 yuko jukwani. Alafu saa 2:15 kashashushwa chini, Ayubu kavalishwa juu. Yaani kocha hana mchezaji mwingine mwenye matumaini naye mpaka yule. Yaani timu hana matumaini, una matumaini na nani sasa? Sababu kaangalia kaka.
Nakupa assignment moja ambayo kaifanye. Nakupa assignment moja. Nakupa assignment moja ambayo kaifanye. Kaangalie kikosi cha kwanza cha Simba pamoja na Sabu. Ukimuona Onana yupo, mimi nakupa milioni.
Kwenye mechi ya leo.
Kikosi cha leo cha APR.
Ambacho
Kama Onana alikuwepo kwenye ile listi. Kile kikosi kama alikuwepo Onana tulikuwa naye jukwani huko apiga miruzi.
Ayubu ambaye kwenye sabu, sawa, ndo ambaye alikuwa kwenye sabu kwenye benchi katolewa kapanda juu, alafu Onana kaenda kukaa pale.
Ayubu ndo alikuwa kule. Alafu kipindi cha pili kinaanza, wale ambao hata walikuwa kwenye benchi hawajaingia sabu, kaingia sabu Onana.
Kwa hii APR ambayo mmeiona ambayo imecheza dhidi ya Simba na wametoa sare ya bila kufungana, unadhani mkikutana nao kwenye hatua ya robo finali mechi itakuwaje?
Sita tushawa.
Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba Simba zile tano zilikuwa sio zake, zilikuwa ni za KMC. Kwa safari tunaenda kumkanda sita tushawal.
Sita tushawal.
Simba tushawal.
Sita tushawal.
Kwa sababu kingine kitu ambacho sisi tulikosea kwa Simba. Sawa eh? Wakati tunamshona zile tano tulisahau mkasi wetu tumboni. Kwa lazima atachagua sasa tupige pale pale kwenye mshono au kidonda kipya.
Kwenye mshono au
Wakati tunautoa
Tutobolee wapi?
Wakati tunautoa mkasi wetu.
Kama hawezi kuunya.
Na kokote mwendo ni
Kama hawezi kuunya.
Shawal.
Bwana mzee, mechi umeitazama ya Simba.
Ana nini huyu dunduka?
Sikiliza. Hawa jamani mazezeta. Jina jipya ninaanza kuwapa leo. Ushanifahamu eh?
Jina gani?
Gudi Yanga zeze, Gudi Yanga zezeta.
Gudi njoo.
Umesikia?
Sasa wewe shabiki wa timu gani?
Umesikia? Gudi Yanga mazezeta.
Huyu shabiki wa timu gani?
Hawa mashabiki wa Yanga ni kwa sababu
Mpaka hapa saizi yenyewe akienda kupanda boti eleweki.
Wanakuuliza kwanza wewe ni shabiki wa timu gani? Wanasema kwamba hauna jezi
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
haueleweki.
Toa kadi yako.
Kadi yako iko wapi?
Simba Sports Club.
Toa
Kadi yako iko wapi?
Ushanifahamu?
kadi.
Wewe unaonyesha kadi.
Toa kadi.
Kadi yako iko wapi?
Wewe toa kadi.
Hii namba moja kadi.
Wewe toa kadi.
Hii yenyewe kadi.
Sisi hii
Ushanifahamu? Toa kadi.
Hii yenyewe kadi.
yenyewe kadi. Wewe kadi yako iko wapi?
Wewe mimi kadi yangu damu.
Ah. Damu kitu
Ushanifahamu?
Sikiliza.
gani?
Sawa.
Tuendelee.
Sawa, Godi umemsikia mzee.
Hawa msikie.
Ah, mimi
Wewe msikie.
Mimi najibu hili.
Hawa jamaa ni mazezeta.
Mimi hili nalimaliza.
Umesikia? Gudi Yanga jina lake maarufu sasa hivi ni Zezeta.
Sawa.
Umenifahamu eh? Kwa sababu hawazungumzii mpira hapa. Umesikia?
Mimi namaliza.
Inavyotakiwa katika mpira uelezee kiufundi. Umeelewa?
Hebu twende za piga kiufundi.
Ngoja kwanza, umesikia? Uelezee kiufundi mpira. Lakini Gudi Yanga siku zote ukimsikiliza, ushanifahamu? Yeye anapoizungumzia Simba hana ufundi anaizungumzia. Oh, Simba hivi, hiyo haitakiwi.
Kaka.
Mpira unavyotakiwa. Nisikilize kwanza, zamu yako ishapita, sheka pembeni.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Wewe sio unanihoji mimi. Umesikia? Hawa jamaa ni mazezeta. Ushanifahamu eh? Simba ile pale ndio timu yao. Sasa wako nasema eh?
Simba ni timu yao. Simba ni timu yao au Yanga?
Simba inakuwa hivi, Simba wale wachezaji waliokuwa nao wale ndio wachezaji wao. Ushanielewa eh? Hawezi kuchukua wachezaji kutoka Yanga wakawaleta pale. Hilo jambo linawezekana?
Haliwezekani.
Ndio maana nimekwambia Gudi Yanga na hao wenzini ni mazezeta.
Kwamba bwana
Eh?
Wachezaji wa Simba ni ndogo kwa kuliko wa Yanga.
Eh? Umesikia?
Wao wanasema kwamba nafasi pekee ya
Samahani, mimi nataka nikuulize.
Wewe sio mwandishi wa habari.
nyie kulipa kisasi na
Sawa, sikiliza, mimi nataka nikuulize.
Shika maspika.
Sawa, iko vipi ujue?
Uanze kunihoji.
Sawa, mimi jana nimecheza.
Eh?